Kwa ushuhuda, nilikuja hapa Disemba wakati ya meza ya Bwana. Nilikuwa ninaungua miguu, singeweza kusimama vizuri. Wakati nilikula ile meza ya Bwana, kufika nyumbani, nilienda nyumbani nikiwa niko msafi, hata sikukuwa na ugonjwa.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Na huyu mzee alifanyiwa operation, akatolewa ile nyumba ya kulete haja ndogo. Nikaenda huko Mombasa kwa Ezekiel, nikatoa list. Huyu mzee alitoka kwa hospitali hata hakumeza ndawa, akapona hivyo.
Amepona.
Amepona.
Aliyesema hautajenga nyumba,
hakuna wa kufanana naye.
Leo ninakupa roho ya kufaulu tena.
Hakuna wa kufanana naye.
Utendewe miujiza.
Hakuna wa kufanana naye.
Amen.
Amen. Pastor. Pastor.
Mtoto wako azae.
Apokee. Uwi, ni mimi nitapokea. Ona pastor. Unaona hii kijana? Huyu ndio kitinda mimba. Huyu kijana Huyu kijana ni mwizi.
anataka nini?
Ni mvuta bangi. Ni kukunywa pombe.
Nimemfuta hizo kazi zote. Nimemfuta sasa.
Na ninataka mchawi akakupe. Mtoto wangu alikongwa na ngali na sikujua.
Kuna mchawi nyumbani?
Sijui kae kuko mchawi sababu alikongwa na ngali.
Watoto wako wafunguliwe wote.
Na kuna mwingine pastor anakunywa pombe, ni malaya, na ni mlevi.
Wote wakombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Nimekupa.
Ninaomba.
Beba. Beba.
Amen.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche. Niko chini ya mwamba. Amen. Mungu awatendee mpaka mfukuzwe nyumbani. Ufuatwe na utajiri mpaka watu wakufukuze. Hata wakikufukuza bado utainuka, utainuka. Upone ghafla leo.